Inspiration ya kwanza kufanya makubwa wakati uko chuo, hasa kwenye swala la charity, kuwakumbuka watoto na nini, uliipata wapi?
Inspiration ya kufanya charity project, it comes way from my own life experiences.
Mm. Okay.
Kwa sababu ninachokiamini ni kwamba if you want to help someone, it's good if you connect to the problem.
Mm. Okay.
Kwa hiyo kama unaweza kutambua lile tatizo unalotaka kusaidia wale watu ambao wako kwenye jamii ambayo unajua wanajisikiaje, ni rahisi zaidi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo mimi mwenyewe ni passion yangu kuwasaidia mostly watoto wanaoishi vijijini, rural areas, and I usually support education in East Africa kwa sababu I believe education is not papers, and education is not just about going to school and learn how to write, learn how to get a big grade.
Mm. Okay.
Yes, of course, ni lazima mtoto uwe shule na upate marks ambazo zinastahili kwenye jamii, lakini kikubwa zaidi ni kuamini na kujua kwamba unajifunza ili baadaye ufanyeje kwenye jamii yako.
Okay.
Kwa hiyo most passion inatoka kwa life yangu mi mwenyewe, na nafikiri story yangu iko wazi na nimeshare sana kuhusiana na maisha yangu nikiwa shule.
Mm. Yeah.
I was a very active student.
Mm.
And right now I'm a wife. Hopefully I'm going to be more active than how I was when I was a student, because now I get a support.
Mm. Okay.
So giving is fun, got a father now.
Mm. Mm.
Yeah.
Wow. Hongera kwa hilo. Lakini mara nyingi tunaona watu wengi wanafanya vitu vingi wakiwa kwenye kabla hawajaolewa, lakini wakiolewa effort zote zinakufa. Kwako unaonaje hii? Kwa nini itakuwa rahisi sana?
Itakuwa rahisi because my husband, he's also a fan of helping young children, especially those who are in need.
Mm.
So nashukuru kwamba my husband and I, we all have the same passion in life.
Yeah.
I love helping children, he loves to help children.
Mm.
Kwa hiyo nafikiri kwamba sidhani kwamba kuolewa kutanifanya kwamba nisifanye ambacho nilikuwa nategemea kufanya, lakini sio hivyo tu, nina timu nzuri ambayo hata kama sipo Tanzania wapo wanaendelea kusaidia, hata kama sio kushare kwenye au kushow off kwenye social media, wapo wanaendelea kufanya wanachokifanya.
Mm. Okay. Yeah. Okay.
Yeah, kwa hiyo mi sidhani kwamba kuolewa kutanifanya nisifanye kile ambacho nilikuwa nakifanya wakati niko single.
Okay.
No, lakini nashukuru kwamba my husband, he's supportive, he's a fan of helping children as well. He loves doing it.
Okay.
And yeah, so I think it's a match.
Okay.
Yeah.
Napenda hichi kijimstari giving is funny. Nikasema nikipata nafasi uniambie ulikipata wapi, kwa sababu kina inspiration ndani yake.
Yeah.
Ulikitengeneza vipi? Ilikuwaje ukakipata hichi?
Giving is fun comes from my own passion wakati niko natafuta jina la kuipa project.
Okay.
Kwa sababu mtu kutoa, kama ambavyo kila siku nina share ndani ya jamii yangu kwamba mtu unapotaka kutoa, hutoi kwa sababu tu ya kusikia huruma ya kumsaidia yule mtu ambaye unamsaidia.
Okay.
Ni lazima kwanza uanze na we mwenyewe. Unajisikiaje unapomsaidia mtu?
Mm.
Sometimes unaweza ukaenda ukamsaidia mtu just for show off in the social media.
Yeah.
Unamkuta mtoto labda yuko barabarani, yuko peku, unapiga picha ili uposti kwenye social media.
Mm.
You enjoy sharing his or her life in the social media.
Mm. Yeah.
Lakini kama giving is fun is if you start enjoying it yourself.
Yeah.
So you help without being pushed. You help without expecting for the person you are helping to praise you like you are Jesus or you are some kind of a hero.
Mm.
You do it to feel it in your heart.
Mm.
You do it feeling that I'm responsible to do this.
Mm. Okay.
So it's fun if you start with yourself. It's not about thinking of pitying someone.
Okay.
But if you do it by enjoying it, indeed, giving is fun. Definitely. You can try it yourself too.
Okay.
Yeah.
I will try it.
Yes, do that and let me know.
I will do it.
Yeah.
Okay. Tulikuwa tunawaangalia watoto. Msaada wetu ulikuwa ni watoto sana, na hasa hasa kuangalia vifaa vya shule.
Yeah.
Tuna plani ya kuongeza kitu kwenye hao ambao tuko nafanya.